Again Wabantu.
Finally.
Po, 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 po.
Oh, jamani.
Uandazimu kaka.
Ala, alikuwa na mbona una vibe kwanza? Mbona tuanzie hapo?
Eh, yani katoa wapi?
Vipi?
Mungu akikujalia ukiamka ukiwa na afya njema,
Simuelewi.
Eh.
ukiwa umekula umeshiba, hujapata pressure, mfukoni salio linasoma vizuri, kingilamangu kimekaa, unatumia simu nzuri, vocha bando zipo, mchana umepiga lunch kali, kwa nini usiwe na vibe?
Ukiwa hujapata pressure, ukiwa moyo hujafanya kum kum kum.
Po, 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 po.
Nadhani kuna mtu kakusikia. Atashughulika na wewe.
Tunashughulikiana, kwani bei gani?
Hatari sana.
Eh, Ibra una lipi la kusema hapa?
Kwanza bwana wa Bantu alitumisi, simu zilikuwa nyingi sana, message zilikuwa nyingi kwa kweli.
Mm. Mm.
Wanabantu kwamba mtusamehe kwa hizi siku mbili ambapo hatujaonana, lakini alikuwa ni mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu.
Aha.
Sisi pia tumewamisi sana Wabantu.
Sawa, eh.
Yaani nikiongea kutoka kwenye uvungu wa moyo, ndio wamisi Wabantu.
Tumewamisi sana lakini Ibra, mimi leo nina ombi moja.
Sawa.
Hebu tubadilishane kidogo.
Tubadilishane.
Tubadilishane.
Sawa, haina shida.
Eh? Najua Wabantu walitumisi, kwa hiyo tubadilishane kidogo leo eh?
Naam.
Ehe, mambo kama haya. Au sio? Anania.
Badilisha nini?
Au unataka tubadilishane?
Hawakupanga ni kuchagua.
Anania, wakati wetu wa kubadilishana utafika. Lakini kubadilishana utakuwa sio kwenye viti hivi. Yaani kutakuwa kuna mlango atapita.
Ibra, unajisikiaje ukiwa kwenye kiti changu?
Kwa kweli.
Na uzuri
Kiti kizito hicho.
Hiki kiti kizito.
na ninakwambia kitu kimoja Ibra, labda
Ehe.
Kiti kina joto hiki.
kitu ambacho ukifahamu, ukiangalia katika kila aliondoka katika viti hivi alikuwa anaondoka hapo. Sasa jitayarishe.
Dada kayakanyaga. Dada kayakanyaga.
Sasa jitayarishe. Kila alikuwa anaondoka, aliondoka kupitia kiti hicho.
Dada kayakanyaga.
Sasa aidha wewe mmoja ataondoka na hicho kiti.
Sisi hatuondoki.
Wewe, huyu hawezi kukaa kwenye kiti.
Tutakuwa tunabadilishana.
Nimebadilishana naye kwa sekunde chache.
Tunabadilishana.
Na siku ile mtakapobadilishana sasa, mmoja ataingia, mwingine atabadilishana kabisa nje.
Kochi hilo. Hilo kochi hilo.
Hili kochi ni international.
Nitakukuta jambo.
Kochi hili ni international. Kochi hili mimi peke yangu ndo umenielekea.
Abadiliki Anania.
Alhamdulillah yabadiliki.
Ah.
Wanakuja nakaa pembeni, mimi nakaa hapa mwanzoni.
Kimi bwana, mimi mafaili yananifikiaga.
Wanaondoka na nyachapa hapa.
Mafaili
Yananifikia hapo.
Hapo eh.
Kaka na barua yake.
Ni ya uchumba kwenda kumtolea mtu hapo.
Ah.
Atajua kama ni kosa au nini. Lakini kaka ana barua yake.
Barua ya uchumba ina kumtolea mtu.
Wazee wamemchungulia kaona huyu.
Kama barua ya uchumba sawa, utanipelekea kwa mpenzi wangu.
Jamani Wabantu, karibuni sana. Of course tumewamisi kama ulivyowasikia wenzangu walikuwa wana vibe, wamewamisi Wabantu, au sio eh?
Tumewamisi kwa kweli.
Ehe, lakini
Tumewamisi nyanga nyanga.
jamani.
Wabantu.
Umesikia alivyosema?
Love you.
Kaka basi, kaka basi.
Hatari sana.
Basi ruka
Sawa jamani.
Wewe unaandika mimi.
kupigana, usije ukatutukana basi.
Hebu ngojeni niwakaribishe Wabantu, mimi mwenyewe nimewamisi.
Wakaribisha.
Hamtaki niongee?
Ongea.
Ongea dada.
Nataka muongee nyie jamani.
Ngoja tutulie kama moja ya kizungu.
Ila leo nimeona kitu kimoja.
Eh.
Kuone kubadilishana siti hapo, walishana ile ikija swala la kucheza nasema mimi siwezi kucheza sijui na nini na nini nyuma, lakini kwa kubadilishana siti umekuwa kwanza ile kunyanyuka.
Eh.
Muda utafika.
Basi sawa.
Jamani Wabantu, karibuni sana. Ni siku nyingine tena, Alhamisi leo tarehe 18 mwezi wa 8. Kama kawaida, The Bantu iko hewani kuanzia sasa hivi saa 10 mpaka pale itakapofika saa 12 jioni. Unaangalia ST Bongo kupitia Star Times ambayo unatupata kwenye chaneli nambari 401 ukiwa na dish, lakini 161 ukiwa na antena.
Ish. Ukiwa na antena.
Leo kuna vingi ambavyo tumekuandalia kama kawaida yetu. Tunajua baada ya siku yako nzima, huu ndo muda wa wewe sasa kukaa kupata update ya yale ambayo yanaendelea, lakini pia utapata burudani na vijana wangu hapa wako vizuri sana, au sio?
Mungu atakusaidia.
Mungu atanisaidia kwenye nini?
Kwa kila kitu sasa hivi yako utakupa burudani.
Sawa, basi tunarudi na trending kitaani. Karibu sana.
Unaitaga nini? True.
Mambo ni mengi ambayo yametokea jamani eh? Tuanzie kule nchini Kenya ambapo kuanzia ile Jumatatu baada ya rais mteule Dr.
William Samuel Ruto.
William Samoei Ruto Kutangazwa kwamba yeye ndo rais mteule
wa Jamhuri ya Kenya.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Of course Jumatatu tulikuwa live kabisa kuangalia yale matokeo. Kulikuwa kumetokea na mpasuko kutoka kwenye tume huru ya uchaguzi nchini Kenya, ambapo makamishna wanne wao walijitenga wakasema hawahusiani kabisa na matokeo ambayo yataenda kutangazwa na
Tume ile. Ya uchaguzi. Akiwemo mwenyekiti, kaimu mwenyekiti.
Akiwemo kaimu mwenyekiti, lakini pia mwenyekiti mwenyewe yeye alikuwa katika ukumbi wa Bomas na akatangaza matokeo ndipo alipomtangaza William Ruto.
Kwa mbinde.
Sasa Bwana Raila naye akaongea, aliongea na taifa. Akasema kwamba msimamo wao ni kwamba hawakubali yale matokeo na wataenda mahakamani kupinga yale matokeo.
Fanya press.
Hilo ni la kwanza, lakini pia mwenyekiti wa tume huru sasa ya uchaguzi nchini Kenya, Chebukati, na yeye alisema kwamba wale makamishna wanne ambao walijitoa wao walikuwa na mpango kwamba uchaguzi urudiwe.
Chebukati.
Kwa hiyo lile tukio ambalo alifanya ni sio la kikatiba na hawakufanya Urudiwe,
Lilikuwa la kuharibu ili mradi ule uchaguzi urudiwe. Kwa maelezo ya Chebukati.
Kwa maelezo ya Chebukati.
Na ametrendi sana Chebukati.
Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini pia William Ruto ambaye ni rais mteule wa sasa hivi tunaona kuna vingi ambavyo vinaendelea ambavyo aliongea pia na taifa akishukuru kwanza kwa wote waliompigia kura, lakini pia wale ambao hawakumuonyesha support amewashukuru pia. Akasema kwamba kuna baadhi ya media zilikuwa hazimsupport ama hazirushi kampeni zake. Anasema ni asilimia 30 tu ya media ambazo zilikuwa zimemsupport wakati wa kampeni yake na asilimia 70 hazikumsupport. Lakini yeye akatoa tamko kwamba mimi niko na nyinyi kwenye kila kitu, sitobagua either uwe umenisupport ama haujanisupport. Kwa hiyo vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea huko nchini Kenya.
Lakini pia nimeona moja kati ya mkutano aliofanya juzi alisema kwamba jua kwamba watu wengine kuweza kupinga matokeo yale, yeye akiwa kama kiongozi ama rais mteule wa taifa la Kenya atahakikisha demokrasia na umoja wa Kenya utaendelea kuwa pale pale, lakini yeye hatobagua vyama vingine. Lakini amesema serikali yake ina mikakati mizuri sana ya kuhakikisha Wakenya wanapata maisha bora na kuendelea kuwa na amani. Huku Bwana Raila Odinga akiwa amesema yeye kwamba amepinga matokeo yale, hatambua, lakini pia pamoja na mgombea mwenzake Martha Karua naye pia amesema wao wameshinda, lakini ila tu wamecheleweshewa ushindi wao, lakini wanaamini kwamba ushindi wao utakuja. Hili ni fumbo, hatujui ushindi wao utakuja kwa njia aina gani kwa mujibu wake.
Hayo ni maneno yao. Mbantu tu kuna kitu anafaa kuelewa. Kwa katiba ya Kenya, baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, ile mahakama ya juu zaidi nchini Kenya ya rufaa huwa inatoa siku 7. Inatoa siku 7 kupokea malalamiko kutoka kwa wagombea ambao walishiriki uchaguzi kwamba wanaridhika nayo ama hawaridhiki nayo. Na huwa sio malalamiko tu, wanatakiwa peleke na jumla ya ushahidi unaposema kwamba yale matokeo labda yamekuwa ni batili. Lakini vile vile katiba ya Kenya inaeleza kwamba ndani ya siku 14 baada ya yale matokeo kutoka, mshindi ama rais mteule ambaye ametangazwa na tume atafanya nini? Ataapishwa. Ili ndani ya siku 7 hapa kama kuna chochote ambacho kimeendelea kiwe tayari kimeshashughulikiwa na mahakama, kwa sababu mahakama inatakiwa isikilize shauri hilo ndani ya siku 14. Lakini endapo kama Raila anavyopinga pamoja na ile tume, baadhi ya wale maafisa wa tume akiwemo naibu mwenyekiti wa tume kusema kwamba ule uchaguzi kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa, wakakusanya ushahidi wao ukaenda kwenye mahakama, mahakama ikasikiliza, italeta katazo la siku 7. Kwa hiyo William Ruto hataapishwa ndani ya siku 7, lakini vile vile baada ya hilo katazo ikibainika kwamba ule uchaguzi ulikuwa na dosari na mahakama hiyo ya juu ikajiridhisha, basi tutaenda kwenye duru ya pili ya uchaguzi ambao uchaguzi utarudiwa ndani ya siku 60. Ndio katiba ya Kenya inavyoeleza. Lakini ikitokea kama mahakama itajiridhisha kwamba shauri lao halikuwa na mashiko ya kurudiwa uchaguzi, wao ndio watu wa mwisho, yani mahakama ya juu ya Kenya ndio chombo pekee cha mwisho ambacho kitasema kwamba uchaguzi unarudiwa ama rais ambaye amepatikana afanye nini, aapishwe. Ndani hapo watatoa tena siku nyingine 14 kuhakikisha kwamba rais ameapishwa baada ya Nani mahakama ya juu ya Kenya kusema kwamba ule uchaguzi ulikuwa uhuru na wa haki.
Lakini pia pale Mombasa huku sisi tulikuwa tunakwenda kwenye sensa tarehe 23, wao pia ndio watafanya uchaguzi wa kumchagua gavana. Niliona moja kati ya post ya moja kati ya wagombea ugavana jimbo lile la Mombasa, Abdulswamad Nassir ambaye mwanzo alikuwa ndio mbunge wa pale wanaita Mvita pale Mombasa, amesema kwamba yeye anaamini kucheleweshwa kwa uchaguzi huu ndio unaweza kuwa nafasi nzuri sana kwake kwenda kushinda kwa kishindo, na amewahakikishia wana Mombasa kwamba endapo yeye akiteuliwa kuwa gavana, basi wana Mombasa anajitahidi kuwapa maisha mazuri na mambo yatakuwa mazuri sana.
Alafu hiyo maisha mazuri, mbona kila mgombea huwa ana maisha mazuri, maisha mazuri.
Ya, lakini Kwa mara kadhaa ambazo nimefika pale Kenya, hasa pale Mombasa, katika jimbo lile la Mvita, nimeona Abdulswamad akiwa ni moja kati ya viongozi ambao amekuwa akipendwa sana na wananchi wake. Inawezekana hii ikawa ni moja kati ya njia nzuri ambayo kwenda kuyatengeneza yale ambayo ameacha gavana ambaye anatoka madarakani, Ali Hassan Joho, maarufu kama 001, kwa sababu yeye pale akiwa ndio mbunge, Joho pale akiwa ndio gavana Mombasa, yeye alikuwa ni kama msaidizi wa Joho. Wamejaribu kutengeneza barabara nyingi sana, miundombinu mingi sana pale Mombasa. Kwa hiyo naamini kwamba endapo labda huyu akishinda, kwa hiyo basi mambo kidogo tutaona watu yatafatana pale Mombasa.
Sawa. Sisi tutaendelea, The Bantu tutaendelea kuwapa update ya kile ambacho kinaendelea Kenya.
Ndo kazi yetu.
Ndo kazi yetu.
Tutafanya nini kingine
Kuanzia kile kipindi wanapiga campaign mpaka ile siku ya uchaguzi mpaka siku matokeo yanatangazwa, lakini pia tutakuwa na wewe kukuendelea kukuhabarisha nini kinaendelea kule nchini Kenya. Maana kuna maneno maneno yakawa yanatoka kwamba zile kura ambazo asilimia amezitaja Chebukati hazijafika 100% kamili, ni 100.01%. Kwa watu wakawa wanahoji hiyo 01 imetoka wapi? Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanaendelea huko nchini Kenya. Lakini pia tukihama huko tukienda nchini Uingereza bana, huko wao wametangaza kuwalipa fidia wananchi ambao waliambukizwa virusi vya ukimwi kimakosa. Unaambiwa kati kuanzia miaka ya 1970 mpaka 1980 kuna baadhi ya wananchi waliambukizwa ama walikuwa wanawekewa damu. Si unajua mgonjwa umeenda hospitali unahitaji damu, unawekewa damu. Kwa hiyo inakuwa sio salama.
Lakini ile damu ina virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo kuna walioathirika wakapata ugonjwa huo wa virusi vya ukimwi, lakini kuna wengine walipata ugonjwa wa homa ya ini. Unakumbuka tulikuwa na daktari akatueleza kwamba homa ya ini inaambukizwa pia Blood transfusion.
Mambo yale ya hepatitis.
Sasa serikali ya nchini Uingereza imesema kwamba italipa fidia shilingi milioni 100 800 200, kumradhi, 281 walioambukizwa VVU kimakosa, ambao waathirika hao zaidi ya 4,000 watalipwa fidia.
Kila mtu milioni 200 za Kitanzania hizo.
Kila mmoja, na ambayo ni euro 100,000. Kwa hiyo ukiconvert kwa hela yetu ya Kitanzania inakuja kama kwenye milioni 281 kila mmoja, na wale ambao wagonjwa walifariki, familia zao sasa ndo zinapewa hizo hela.
Inabidi zinufaike.
Sasa swali ambalo mimi nikajiuliza kichwani ama kibantu bantu hili swala, unalipwa milioni 281 lakini maisha yako tayari yameshaingia yani dosari, unakuwa na ugonjwa tayari.
Dosari, yani kweli.
Ile milioni 200 inakusaidia nini?
Unaambiwaje? Kwa sababu unaambiwa ukikutwa na VVU kila hospitali kupima, unaambiwa uishi kwa matumaini. Kwa kwangu mimi huku unaishi kwa matumaini, lakini huku kidogo Kuna kingilambangu kidogo kinakufariji fariji kidogo.
Una mzigo.
Endapo hata wewe Kimi ukiondoka, mwanao huyo atendeza kile kingilambangu, maana milioni 200 sio ndogo kwa maisha yetu sisi ya kibantu bantu.
Tafsiri ya fidia iko kubwa sana, lakini kwa hiki ambacho kinatokea Uingereza huwa kinatoka sehemu nyingi sana duniani kwa watu kulipwa fidia pale ambapo inabainika kwamba kuna haki ilidhulumiwa ama kuna makosa yalifanyika. Lengo la fidia ni kujaribu kuonesha kujali kwa lile kosa lililotokea, lakini vile vile kujaribu kufariji ama kutia moyo katika wale watu ambao wamekuwa victim ama waathirika wa kile kitu ambacho kimetokea. Lakini pia Mbantu anatakiwa kufahamu ugonjwa wa ukimwi umekuwa ni janga kubwa sana kwa miaka mingi sana, tangu miaka ya 70 na kuendelea, na huku ukanda wetu tangu miaka ya 80 na kuendelea. Lakini serikali nyingi na Kupitia WHO wamekuwa na mapambano makali sana kuhakikisha ugonjwa unapotea ama unapungua makali. Huko huko Uingereza wamejaribu kugundua kwamba kuna watu ambao kinga zao za mwili zinapoteza virusi vya ukimwi. Yaani leo hii akiambukia, baada ya muda fulani ukimpima hutampata na hivyo virusi vya
Hana tena.
Hatari hiyo kubwa.
ukimwi. Yes, wapo. Kuna mmoja ambaye ameficha jina lake lakini anatoka kule Argentina, lakini kuna mwingine anaitwa Willenberg, yeye anatoka kule San Francisco. Yeye pia, yes, yeye pia kinga zake za mwili zina support kutokuwa na ugonjwa huo.
Marekani.
Inasadikika ni asilimia chache sana kati ya wengi ambao wanazaliwa na huo uwezo, ni uwezo wa kiasili. Kwa hiyo saizi wana generate tiba ambayo unahamishiwa uboho. Uboho ni bone marrow ambao unapatikana kwenye mifupa mirefu ya mwanadamu. Kwa hiyo watu ambao wenye changamoto hiyo, ambao hata juzi tuliona Muhimbili wanapandikiza uboho. Kwa hiyo kwa wenzetu huko wameadvance kwa watu ambao wenye maambukizi kuwapandikizia uboho wa watu ambao kinga zao za mwili hazi support uboho.
Lazima utamke vizuri hilo neno.
Yes, bone marrow ambao hazisupport yani zina uwezo wa kupambana na virusi vya ukimwi, na baadhi ya watu ambao wamewahi kufanyiwa tiba hiyo inaonekana wanafanya vizuri sana.
Bone marrow,
Wanafanya vizuri sana na afya zao zinatengemaa. Kwa hiyo bado mapambano yako kila sehemu duniani, lakini pia hata Tanzania juzi waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Afya, Ummy Mwalimu alisema kwamba sisi tumepigana walau 50% sasa ya maambukizi yote ya ukimwi tumeweza kuyatokomeza.
Afya. Kuyapunguza. Sawa.
Makofi kwa wizara ya serikali.
Sawa, sasa serikali ya Uingereza inasema kwamba itawalipa fidia mwezi wa 10. Na tunajua Mwezi wa
Kesho kutwa tu hapo.
Mzigo unaingia.
10 mzigo
Hatari.
Mzigo unaingia.
unaingia. Kwa hiyo ni kama alivyosema, ni kama ile kuonyesha pole ya
Inatia moyo, inaonyesha kujali, inaonyesha pole. Lakini pia wenzetu uzuri wana take precautions. Tangu haya mambo yametokea katika hizi kuongezewa damu wako makini saa hizi.
Yeah.
Hata sisi tunaona huku damu huwa zinapimwa, homa ya ini, virusi vya ukimwi, sukari, ili mradi sasa unaweza kumsaidia mtu changamoto ya damu, lakini pia umeyaharibu maisha yake katika siku za usoni.
Unapimwa kwanza kabla ya kuni.
Lakini pia unajua nchi za wenzetu kitu ambacho napenda, let's say mimi nikamtongoza mwanamke nje, yule mwanamke labda akawa yuko na anaishi na AIDS, HIV, labda let's say sasa HIV, alafu mimi nikaenda nikatembea naye, yeye akiwa hajaniambia kama yeye ana HIV. Unajua mimi naweza kumshtaki yule mwanamke na akafungwa.
Inawezekana. Hata hapa, hata hapa.
Sawa.
Hata hapa hivyo sasa hivi sheria hiyo.
Unamshtaki. Yes, unamshtaki. Unamshtaki kwa sababu amefanya kusudi. Anashtakiwa.
Sasa hebu niambie kama wewe inakuwaje mkubwa, unakushtaki polisi?
Hiyo ilikutokea nini Anania?
Hebu nipe mfano kama wewe. Nipe mfano.
Kama mimi kwa mfano, mimi ngoja
Yaani ndo kaambukizwa lakini alikuwa hajaambiwa.
Kaambukizwa.
nikuwekee tu mfano mzuri. Kwa mfano wewe kwa unavyorukaruka hivyo.
Wewe kwa mfano, kwa mfano wewe.
Ukakutana, hapana. Mimi na kitulizo changu.
Wewe, bwana nini bwana wewe, bwana wewe.
Mimi Charity yupo, wewe unarukaruka, leo uko Zanzibar, kesho uko Mombasa, kesho uko wapi?
Sisi tushaambiwa wanaume wengi nafsi hazijatulia. Mama
Sawa,
Kama ya kwako.
Charity kweli huyu anakupenda ndugu yetu, hatukatai, lakini kuna muda ndugu yetu anakuwa jipoza poza.
sawa. Ah, wewe usimharibie, usimharibie mwenzako.
Wewe ile gari inakuita
Unajua
Anania, usimharibie mwenzako.
mchana gari.
mwache, atakutana na mwanasheria wangu.
Yes kanipiga mimi. Yes kanipiga.
Yaani hicho anachokifanya, anatosha kukutana na mwanasheria wangu.
Yes kanipiga mimi. Wewe ile gari inakuita mchana nani gari nani?
Utauponza ndugu yangu.
Yule kwanza mchana nani?
Sawa, tuhame Uingereza Wabantu,
Utauponza.
Wewe vipi bwana wewe?
tuhame Uingereza twende Japan. Tunapiga international.
Japan, Tokyo.
Tumetoka Kenya, tumeenda Uingereza, sasa turudi kule Japan.
Japan kule. Kwa ndugu zetu wale ni macho madogo.
Vijana wa Japan bana wanafeli wapi?
Kuna mtu pale anaitwa Namoto.
Vijana wa Japan, Anania, wanafeli wapi?
Kwa nini?
Kwa sababu serikali imetoa tamko kwamba vijana hawanywi pombe za kutosha.
Hawapigi mtungi.
Na hiyo
Bia tamu.
inaathiri uchumi wa nchi.
Kodi hazipatikani kwenye vinywaji.
Kwa hiyo wanavyosema kwamba sasa hivi vijana wengi nchini Japan hawanywi pombe za kutosha. Kwa hiyo inaathiri ushuru kwa sababu wanategemea pia ushuru kutokana na hivi vinywaji ama pombe kali. Sasa vijana hawanywi pombe, ushuru unashuka.
Hawatapi mizigo. Huu mvinyo utembei Japani.
Wanasema ni tofauti na wazazi wao.
Ni watiifu kama mimi hao.
Yaani wazazi wao walikuwa wanapiga sana vitu, lakini wao kama wamepooza fulani.
Wazazi wao walikuwa wanapiga vitu.
Kwa hiyo sasa walichofanya, wameamua kuanzisha campaign tena kuanzia vijana wa miaka 20 mpaka 39.
Hatari hiyo.
Hao unatakiwa uje na mpango kazi. Yaani uje na idea ya campaign ili kuhamasisha
Itakayosaidia watu kupiga kilaji.
kupiga kilaji.
Watu kupiga mvinyo. Watu kumwagilia moyo.
Watu kuburudika. I say, hivi unajua tunaweza tukaimport vijana wengi sana.
Hatari hiyo.
Kwa sababu juzi Spain tulikuwa tumeangazia Spain kule. Wana wizara ya kuhamasisha watu kupiga tendo. Lakini Japan wana kampeni ya kuhamasisha kupiga mvinyo. Vijana wameikataa pombe Japani. Vipi jamani?
Inabidi hapa kama ndugu yetu Mario akienda kule serikali ya Japani ingempa hela nyingi sana, angeenda kwa bia tamu pale.
Wapiga bia tamu pale.
Bia tamu.
Lakini unajua Kimi, kule Urusi wao pia wameweza kutoka katika chati ya nchi zinazoongoza kwa kunywa pombe nyingi sana. Kwa sababu zamani ilikuwa inaaminika wao ndio wanaongoza kwa nchi ambayo inakunywa pombe nyingi sana kutokana na hali ya hewa yao kuwa ya baridi sana.
Okay.
Lakini sasa hivi asilimia kubwa sana ya Warusi, yes, wanakunywa chai.
Wamepunguza. Nice.
Wanakunywa chai kwa sababu yes, unajua pombe kwa mwaka inaua watu wapatao milioni 3 duniani kote.
Mimi napenda sana chai na kahawa.
Duniani kote.
Kila mwaka ulevi peke yake, ambao ukisoma hata takwimu kipindi kile corona na shamili, pombe still ilikuwa inaua watu wengi kuliko corona.
Kwa ajili tu ya pombe.
Kwa hiyo Warusi walikuwa wanapoteza nguvu kazi kubwa sana, na wameweza sasa hivi kupunguza unywaji wa pombe kwa asilimia 43. Lakini pia imewasaidia kwenye lifespan ya watu wao.
Safi.
Sasa hivi mwanaume wa Kirusi ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 68. Lakini mwanamke ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 78. Wanawake huwa mnaishi zaidi kuliko sisi kwa sababu ya mambo ya genetics. Na sisi tuko kwenye riski ya mambo mengi sisi, kama alivyosema ndugu yangu.
Ayo.
Tuna riski ya mambo mengi.
Na hilo mimi nilishuhudia.
Kwa hiyo sasa sijui vijana wa Japani kwamba ndio wasomi sana, wanafuatilia hizo data na nini. Lakini pia serikali, moja ya vyanzo vyake muhimu katika kuliendeleza taifa ni pamoja na kodi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo huwa vinatozwa kodi kubwa duniani kote ni pamoja na bidhaa zenye alcohol ama vileo.
Ni
Sasa pale vileo pale Japani inapoteza ndugu yangu.
sasa mimi nasema badala Japan, mimi nafikiri baadhi ya nchi zinajaribu kupunguza idadi ya wanywa pombe.
Na mimi hilo nilishuhudia Kimi.
Yes,
Sasa
Lakini Japan wao yani wana motivate, yani especially vijana kuanzia miaka 20 mpaka 39.
wanahamasisha. Pigeni mzigo.
Mnafeli wapi vijana, kunyweni pombe tupate ushuru, mambo yaende.
Wa Japani. Wanataka ushuru, lakini mwisho wa siku ndio kitawakuta kiliwakuta Urusi. Wataanza kupunguza tena.
Anania uko
Huyu kasema swala kunywa chai Urusi, mimi nakumbuka nilikwenda Urusi pale Amani Zanzibar.
Ngoja kwanza. Ulikuwa unasema?
Mimi nakuunga mkono kwa kunywa chai. Na nimekumbuka nilipoenda Urusi pale Zanzibar pale Urusi Zanzibar.
Wewe. Urusi ya Zanzibar pale.
Urusi ya Zanzibar.
Kuna mdaba au Urusi gani?
Mimi naongelea Urusi hii ya Putin.
Basi zote najua labda Urusi ya Zanzibar, kwa hiyo kwa
Shekhe.
Zanzibar kuna sehemu
kuchangia.
Shekhe.
inaitwa Urusi.
Amani pale kuna jukwaa la Urusi.
Shekhe bwana. Taratibu.
Ukanywa chai ama
Basi tuendelee.
Pale hamna chai, kuna akasusu bwana.
Tuendelee.
Kule kuna akasusu.
Kasusu.
Kule ndo wanakunywa chai sasa.
Kuna Simba chai pale.
Sasa haya ni mambo ambayo yanaendelea huko Japan.
Japani.
Ndio nikasema vijana wetu wa Tanzania.
Japani pale. Tuwape sisi kadhaa.
Vijana tungepewa tangazo kama hilo.
Kadhaa tu.
Yaani na imagine Wabantu mnavyowajua mimi. Serikali
Hatujatangaza tu. Watu mpaka corona wamejaa. Watu wanakesha. Vijana, alafu vijana wa Tanzania walivyokuwa ovyo.
Inawezekana vijana akaomba visa wakaenda Japani kule.
Anania, vijana wa sasa hivi walivyokuwa ovyo, watu wanakunywa pombe wamesimama mpaka asubuhi na hawachoki jamani.
Sana. Kaka hatari.
Wewe kuna vijana wa ovyo nchini.
Mtu anaanzia kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Bwana, watu wamesimama. Wamezunguka zunguka vimtungi tu. Zinagongwa vitu. Bwana niambie, kwaje bwana mkiona huko? Weka toa. Mtu yuko namna hii tu mpaka asubuhi. Sio mchezo.
Mpaka saa 11 alfajiri.
Mpaka saa 11. Yaani hao ukiwachukua wale hata wachukue wengi, wachukue 100 tu waende Tokyo pale. Japan.
Watapandisha ushuru.
We. Na DJ wao mmoja wa mapiano wako namna hii. Wewe acha kabisa wewe. Sio mchezo.
Wengine mpaka na chupa hivi wanadesa.
Hatari.
Saa 11 alfajiri mtu anarudi, anaoga, anajiandaa kazini.
Kuna kucha. Alafu angalia saizi walivyokuwa ovyo sasa.
Hajaandaa hata kidogo.
Wanakwambia dawa ya moto ni moto. Mtu si ana hangover. Yaani kinachotoa hangover.
Anapiga tena.
Pombe tena.
Niambie.
Bwana, mimi nakwambia kitu kimoja bwana.
Anabeba tena mzigo. Yaani kabeba mzigo usiku kucha. Kufika saa 11. Akwambia hebu nipe mbili kwanza changamshe kichwa.
I swear.
Ni bwana Ibrahim.
Sio mchezo. Watu wanapiga vitu.
Siwezi kusahau kwenye maisha yangu bwana. Nilishawahi kujaribu siku moja kunywa pombe.
Wewe na kichwa hicho hicho.
Ishi.
Huyu kwao ameshakatazwa, kuna usia kabisa. Atakaye kunywa kaenda na maji.
Sikiliza.
Asiguse.
Sasa bwana mimi niko zangu na ndugu zangu bwana. Zanzibar pesa moja tu Gymkhana pale. Akamwambia bia bwana hiyo iko ibei sana, nikapiga.
Kama mimi si feel. Leta nyingine, wakanipa nyingine.
Si.
Leta nyingine, nikapiga nyingine.
Nikamwambia mimi si feel.
Nikapiga Kanifeel unanibia na test gani?
Au si unataka kunifeel, eh? Wewe.
Nikapiga kama nne hivi.
Tofauti tofauti ama moja?
Sasa bwana, Tofauti tofauti. Nikapiga pale.
Kulikuwa kuna kitu unakitafuta.
Sasa kaka, wakati natoka bwana, tunaita taxi bwana. Taxi, kuna mzee mmoja hivi akipemba mimi huko, kaambia njoo fala eh. Nikamwambia ah bwana, sio kaambia ah, huyu si maskini tu anataka hela yetu. Mwache aje tuendeshe. Mzee akaniangalia, kaambia wewe mpuzi, washa gari tupeleke matajiri tukalale sisi. Bwana yeye akati nyingine na gari tu nikatapika. Nikasikia mzee akasema mama kweli mjinga weye, nilikuwa nakutaka hapo tu. Nasikia bwana ule mzee bwana akaja kule nyumba, mimi sijielewi hapo. Akanivua fulana bwana, nikaanza kupiga deki, nasikia kuna gari baba. Napiga deki, nakamua napiga deki, nakamua napiga deki. Nasikia mwisho nikapua maji, nikanawa nikalala. Nafika nyumbani sasa asubuhi, kwa sababu nilikuwa kurudi nyumbani sababu nishaeka vitu dini nyumbani. Kwa sababu wewe bwana tumpeleke geto, tusipeleke kwa. Kuna amka geto. Ah, wewe bwana fulana yangu na sioni bwana. Mimi bwana, akaambia fulana yako Nenda Gymkhana kaulize fulana yako utaambiwa ilikuwaje.
Ishakuwa tambarare.
Sasa mimi nakwambia tena, usije ukajaribu sehemu za watu.
Bwana, Mpaka leo bwana.
Utakuponza.
Sasa Nikajipa mara ya pili.
watu watakula masega.
Nikija pumbu mara ya pili, baba nikajiona kama John Cena anayepita mbele ubia, wewe vipi wewe? Mbona hivyo? Unajua mpaka scuba bouncer bado kidogo tu mtiane naye ngumi kaka. Wakati natoka ile bouncer mimi nikampa la kati. Kisegere akanifuza akamwambia dereva ongeza spidi. Bwana bouncer akaja akanitoa dirishani, niko brother nisamehe, mimi nimelewa brother, mimi nimelewa. Bouncer akaja bwana.
Tunapata funzo hapa kwa nani jamani, vijana wanywe kistaarabu.
Wazai, hizi pombe hizi. Wanywe kistaarabu.
Yani kistaarabu.
Kistaarabu. Waige mfano wa Wakorea, wa Wajapani.
Wajapani.
Wajapani wao. Mpaka serikali inahamasisha.
Inahamasisha.
Vijana waungwana kabisa wa maana wale.
Kama mimi mpaka leo kwa mtifu. Sijai kugusa wala sitaki kugusa.
Kwa hiyo wewe unafaa tukupeleke Japani.
Mimi kule Japani hawezi kunitaka.
Hata
Mimi Urusi pale. Utapiga chai cupless badi ya mambo yangu hayo.
Kwisha habari yako.
Kwisha habari yako. Maji kidogo. Soda baridi kwa ndani.
Sema Urusi nao walipata tabu. Ilibidi watu ukikutwa unakunywa barabarani fine.
Fine, hatari.
Unajua zamani ilikuwa yani mwanangu ukienda kwenye maduka haya ya kawaida kabisa unakuta vitu viko pale. Siku hizo hakuna vile vitu. Wamehamisha kabisa.
Si ndio kama nchi za Kiarabu? Nchi za Kiarabu bwana wewe. Ukipiga mvinyo ukikamatwa, fine. Kuna sehemu maalum ndo mvinyo unauzwa nchi za Kiarabu. Tena sikia Alhamis pale siku za mapumziko ndo nda kupiga mvinyo. Sikia tena sikia tuna leseni pale.
Ila tusiache hivi hivi, tuwaulize Wabantu. Hiki kinachoendelea Japan ni sawa ama sio sawa? Watuandikie pale.
Vijana wote watakwambia sio sawa.
Kupata mvinyo kwa vijana wa Japan mpaka wanahamasishwa. Ni sawa ama sio sawa ndugu zangu wa Bantu? Tuandikieni pale kwenye ST Bongo pale. Tuone.
Tena mimi nahisi kama sisi tunaweza tukampeleka Pierre balozi wa Japani pale. Pierre ataweza kuwa balozi mzuri. Pierre peke yake. Mama. Yaani mimi naamini Pierre akienda leo Japani.
Nakufa.
Pierre peke yake mwezi mmoja tulikuwa mmoja kutoka kuwepo. Pato la uchumi utaongezeka kwa Japani.
Yaani ukitaka kujua Wabantu wanapenda hayo mambo, waone hawa vijana ni imani walivyong'ang'ania.
Ah bwana, mimi mtu safi kabisa bwana. Hizo sio vitu vyangu bwana. Mimi niko safi kabisa.
Sawa.
Hayo mambo ya Anania anapiga deki kabisa kila siku. Mambo
Mama nakufa. Pierre hatari.
Haya, kuna jambo ambalo Wabantu pia wanakutana nalo.
Sawa.
Unajua katika maisha ya kila siku mtu unafanya kazi ili kujipatia nini?
Mambo mengi. Kichwa kina vitu vingi.
Kujipatia riziki. Kuna wafanya biashara, kuna wanaoenda makazini. Hata sisi hapa tuko kazini.
Tumeajiriwa.
Tumeajiriwa, sisi tunafanya kazi.
Shughuli yetu moja kudili na Wabantu.
Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea ama kipo yani.
Kipi tena, kitu gani tena hicho?
Kuna chuki bana. Makazini chuki ipo.
Bwana.
Wewe unaogopa chuki?
Uongo kweli? Uongo kweli kwanza.
Mimi nishachukiwa sana kazini. Chuki ni vitu vya kawaida sana hivyo kwenye kazi.
Sasa tuna swali
Na dawa yako tunayo.
Chuki kazini.
Jikanyage.
Chuki kazini.
Uonyeshe makali.
Chuki kazini ni moja kati ya experience nzuri sana. Mimi kiukweli kabisa mtu anichukia kwenye kazi, mwache anichukie.
Hanipi kula yake, hanivishi, hanilishi.
Hakupi kula yake vipi wakati saa ingine ndo anakupa mshahara vipi?
Ah, yani kama bosi ananichukia.
Ya, sio bosi.
Kama ngoja kwanza wewe, kama bosi anakuchukia hapo hapo,
Bosi.
Kama bosi anakuchukia.
Kama bosi anakuchukia.
Mimi wabantu hapa leo. Hii ni dawa ya mabosi wote waliochukia wafanyakazi kazini. Bosi atakutia mingi huku, atakutia mingi huku, ule kazi yako una, kama kazi unaingia saa 3, mbona unafika saa 2? Unatakiwa ukae katika seti saa 9, wewe saa 8. Bosi atakupata wapi? Bosi unakutana naye unamsalimia mara 6. Bosi heshima yako, bosi heshima yako, bosi heshima yako. Mara 6 bosi unamsalimia.
Naona urembo mimi. Bantu nisaidieni.
Chuki katika kazi ni moja kati ya chuki nichukie, roho yangu niachie.
Mimi nataka kujua, mimi nataka kujua hizi chuki makazini zinasababishwa na kitu gani? Yaani hilo ndo la msingi.
Always kwenye maisha, Always kwenye maisha, ukiona mtu anakuchukia basi ujue huyo umemzidi.
Nini kinasababisha?
Wakisema cha nini, muulize yeye atakipata lini.
Okay.
Kimi, mtu akuchukii pasipokuwa na sababu. Kimi, nakwambia Aidha umemzidi uwezo wa kufanya kazi, aidha nyota yako inang'aa vizuri kuliko yake, aidha wewe ni kipenzi cha watu wengi kama alivyo Anania Junior.
Kabisa.
Kipenzi cha watu. Anania huyo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu katika kampuni hii Nyota yangu inawaka,
Nyota inawaka.
Wewe huyo.
Watu wanaififirisha, Lakini mimi najaribu nasema alhamdulillahi ala kulli hali, na wallahi billahi, mimi katika maisha yangu yoyote yule ambaye atakayeingia kwenye anga zangu 18 zangu, hiyo bado nawaambia sikilizeni jamani, hiyo batu niko serious kabisa, hata hii nakwambieni, wallahi thumma wallahi, yoyote ataingia kwenye anga zangu kwa ajili ya kuniharibia maisha yangu
Bwana.
Chuki, chuki.
hapa Akaletea mimi chuki, wallahi sikuachi hivi. Hiyo ndio la mwisho.
Unafanyaje sasa? Mbona unatuogopesha?
Naamka usiku nasoma rakataini, namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio hadha wa jalla Almalik Alqudus Alkarimu Aljabbar, yeye ndio mwenye kutoa riziki na yeye ndio mwenye kuhalalisha.
Unamshtakia
Kimi wewe ukinichukia mimi hata sijali, sichuniki sichubuki, lakini malipo yake kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenye hilo swala kuna pande mbili. Unajua chuki hasa katika ulimwengu wa professionalism ni jambo ambalo linaonesha mtu kutokuwa professional. Kwa watu professional hawezi kuweka chuki. Kwa watu professional huwa wana mtindo wa kurekebishana. Kuna mtindo unaitwa keep testing, kwamba kwa performance yako tunavyoiona, je, tunaweza kuendelea kukaa na wewe ama unaweza kutupisha?
Ama
Kwa watu ambao professional.
Professional, eh.
Ambao mfumo kuna mimi nitauelekeza kabisa kwa ndugu zangu wa Bantu wanaotumia, wanaodili na watu kama kina Anania, ili kutoa watu kusalia na kunuti.
Kuepusha.
Maskini ya Mungu mimi, maskini ya Mungu. Subiri, subiri.
Kuimba
Ah, subiri. Ah, si. Maskini ya Mungu mimi namchukia Ibrahim. Ya nini namchukia Ibrahim, maskini ya Mungu?
Yaani nini?
Kijana watu katika kampuni hana hata Krismasi moja. Ndio kwanza.
Yaani nini? Yaani
Ndio kwanza. Ana holiday moja tu ya sensa inakuja kesho kutwa.
I say.
Takuja kwenye kampuni hii. Yaani nikuchukie?
So chuki inaonyesha watu ambao sio professionalism. Yaani haionyeshi professionalism na ina identify kwamba watu sio professional. Na chuki huwa inazalishwa na vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho kinapelekea chuki sana ni vile watu wanatamani kuwa katika nafasi fulani wakiamini uwepo wa watu wengine katika nafasi hizo ndio chanzo cha wao kutokuwa pale. Wakati kuwepo katika nafasi fulani inategemea na jitihada za mtu anavyojituma, namna anavyokuwa mbunifu, namna anavyowasilisha hoja zake, anavyojenga hoja zake na anavyofanya kazi yenye matokeo.
Ibrahim, samahani, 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 samahani. Kwa hiyo wewe unamchukia yule mchizi, mchizi anakuchukia wewe?
Unazungumza kitu gani?
Ah, ah. Umesema chuki huja labda mtu anapotamani kuwa katika nafasi ya mtu kwa namna moja nyingine, nakuuliza wewe. Kwa hiyo wewe unamchukia yule jamaa au jamaa anakuchukia wewe?
Yupi sasa kaka?
Jamaa.
Eh?
Yupi?
Maana wewe ulishawahi kuwa kidogo kwa siku kadhaa hivi Uliwahi kuwa kiongozi fulani hivi kwenye hii taasisi. Lakini baadaye kidogo ukaingia kwenye Bantu. Kwa hiyo vipi wewe na jamaa? Mna kachukichuki? Nani amchukia mwenzake, wewe au yeye?
Wabantu wanafaa
Sema.
Wabantu wanafaa
Wewe sema, niambie.
Tunazungumza kwa uwanda
Na huu ni ukweli wa Bantu wajue.
Anani
Unamchukia na kuchukia.
Sasa.
Eh?
Yaani unaongea kitu ambacho hakipo.
Mbona mimi hamniambii?
Barua yako tunayo.
Sawa, kabla hajamalizia, natamani pia tusikie maoni ya Wabantu tumeongea Kuhusiana na hii swala.
kuhusiana na hii swala. Nao wamezungumza.
Tuwasikie na wao Wabantu wanasemaje.
Mkubwa akuchukii bwana.
Niache, mbona hamtaki ni shine leo? Au kwa sababu nimekaa kwenye hichi kiti.
Kaka na matatizo.
Kwa sababu ingia alikaa katika kijicho, mimi ndo nakuwa ndo adui yangu. Kwa hiyo adui ulioleta hapa tuendelee.
Sawa, tena tukawasikilize Wabantu na wao wana maoni yao juu ya yapi yanaongeza chuki makazini ama kipi kinasababisha chuki makazini.
Kwa jina naitwa Asmani Bakari Mtalula. Kinachosababisha watu wanachukiana kwenye swala la kazi, hata biashara, nikipelekea kwenye swala la, nikianza na swala la bodaboda kama niliyokuwepo nayo mimi ni bodaboda. Kwa upande wangu mimi tunachukiana kulingana na upakiaji wa abiria, sababu tunaweza tukakaa kijiweni, mimi nikawa napakia sana, wenzangu pia wakanichukia, kaona kama mimi ndo napata pesa sana, kumbe ni Mungu ndo alivyopanga nipate riziki zangu. Kwa hiyo kwa upande mwingine wenzangu pia wao kama wao wanaona kama vile mimi ndo napata pesa zaidi, mimi ndo kama mwanga, kumbe hapana, ni mipango ya riziki tu, Mwenyezi Mungu kanipangia hivyo. Na kwenye swala la maofisini, sababu unakuta hata mimi mwenyewe kama hivi bodaboda nakuwa na ofisi nyingine mbadala tofauti na kazi yangu. Unakuta wanachukiana wao kwa wao wafanyakazi kulingana na kama bosi mimi nikienda kuwa naweza kala labda nampenda mtu fulani katika wafanyakazi wale, nampenda kati yao mmoja pia na nakuwa naye karibu sana. Kwa hiyo inapelekea mpaka wenzao wafanyakazi wenzao wanachukia, wanadai kuwa labda yule mtu ambaye nakuwa na ukaribu naye sana, kuwa labda nakuwa namuongezea mshahara au nakuwa nampa pesa tofauti na mshahara hivyo yani. Kwa hiyo inapelekea watu kugombana, kuchukiana pasipo sababu, lakini yote ni mipango ya riziki na Mungu ndo anayepanga.
Kwa majina naitwa Samson Kulwa, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, ni mfanyabiashara wa matunda, ni machinga. Chuki makazini inapelekeana kulingana na mchanganyiko wa watu tofauti tofauti ambao tunaokutana nao kwa kila siku katika shughuli zetu. Kila mtu anakuja kwa namna yake na mafikirio yake. Mtu unaweza kukuta ana changamoto zake, zile changamoto zake anaamua kukubebesha we mwenyewe, kukuweka kwenye wakati mgumu na kukufanya kuwa katika kutengeneza chuki nini kazini. Naona mtu mwingine anaweza akaja labda anahitaji kitu fulani kwa kuforce, yani tayari anakuwa ameshakupangia wewe tofauti na wewe ulivyopanga. Ile moja kwa moja namna ya kumuelekeza tayari ile inaanza na kutengeneza chuki, namna yeye atakavyopokea yale maelekezo ambayo utakavyokuwa unamuelekeza. Kwa hiyo ndio inasababisha sana kubwa sana kutengeneza chuki makazini. Na wengine pia labda unaweza mkawa mnafanya kazi kwa upamoja, akiona labda wewe unakuwa na wateja wengi, namna unavyohudumia, hiyo inasababishia wakati mwingine mtu mwingine kukutengenezea chuki na kujisikia vibaya, kwa nini mwenzangu anapata afu mimi sipati? Unaona? Kwa hiyo tayari hapo inatengeneza nini? Chuki. Kwa hiyo tu kwa ushauri mimi nilichokuwa napenda kushauri wafanyabiashara hata wafanyakazi wengine ni ile ushirikiano. Unaona? Tuondoe ubinafsi, kutengana pia inakuwa ni kitu kizuri sana, maana hata kama mimi nikijaliwa hapa pia nitakupa na mimi plani ya kuendelea ili na wewe upate mafanikio pia. Na maana hata kama ni kikazi.
Hayo yalikuwa maoni ya Wabantu kuhusu trending kitaa yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu chuki makazini, nini kinasababisha.
Kuna mtu anaitwa Pablo anasema hivi, Chuki nichukie na wala sitojalie. Ni chuki nichukie, lakini mimi sitojali sababu anaitoa riziki ni Mola.
Sawa, kwa sababu muda wetu umeisha. Ehe, hivyo una la kumalizia hapo kwenye chuki?
Jambo la kumalizia ni kwamba ukihisi kuna mazingira yoyote ya chuki katika eneo lako lolote, iwe familia, iwe kazi, iwe sehemu yoyote, jambo zuri zaidi ni kuweka wazi hilo swala. Ukihisi kama mtu anakuchukia, kama unaweza zungumza, lakini kama huwezi kuzungumza, basi unaweza ukamuepuka, kwa sababu wanasema wenyewe bora nusu shari kuliko shari kamili.
Shari
Kwa hiyo ukihisi kabisa kuna mtu anakuchukia kwa sababu ambazo wewe huzioni na umejaribu labda kusuluhisha ili upate ufumbuzi wa hilo jambo na imeshindikana, hiyo chuki inaendelea, basi jaribu kumwepuka, lakini vile vile omba dua. Mwenyezi Mungu huwa anatupa majibu sana ya mambo
Lakini unaambiwaje shehe?
Sawa. Anania.
Yasini ni kinga, naambiwa pia nazo ndio uwe nazo.
Haya, Tunarudi na garage Mbantu.
Sasa mimi nichukie.
Kwa hiyo usiondoke, kuna mengi ambayo tumekuandalia, ikiwa jambo la sensa ambalo linaenda kufanyika wiki ijayo tarehe 23. Kwa hiyo tukirudi kwenye garage tutaongelea vizuri swala hilo.